Ananipigia simu ananiambia mimi nitaleta unga na mchele. Lakini mimi na yeye tunaweza tukawa wiki tuko vizuri, wiki hatupo vizuri. Kwa hiyo mimi sijaelewa, sijui sio mtu sahihi, sijui ni mtu sahihi.
Huyo mtu okay, nikimtazama sasa hivi sio mtu sawa kwako, nikimwangalia kwenye jicho la kinabii ndio mbona sio sawa, lakini tunaweza tukamwomba Mungu, Mungu akatengeneza njia.
Amina.
Kwa sababu sio mkweli.
Ndiyo, ni kweli hilo. Yaani mnaweza mkapanga kitu asubuhi, jioni kikabadilika.
Ndio unasema.
Na hapa tulikuwa tuna mpango wa kulipia kodi mimi na yeye. Alipoona siku za kodi zimefika, yaani mimi nilikuwa nafanya kazi mkataba ukaisha, nikamwambia mkataba unaisha tarehe 7. Kwa hiyo akasema mimi nitalipia miezi miwili, wewe ulipie mwezi mmoja. Nikamwambia sawa. Alipoona muda wa tarehe 7, toka tarehe 5 alihama pale mtaani alipokuwa, akaenda sehemu nyingine. Alipoona imefika tarehe 7 hapatikani. Tarehe 7 usiku ananipigia, vipi kuhusu kodi ushalipa? Mpaka yani sina cha kumwambia.
Na kodi umelipa?
Nimelipa mimi mwenyewe.
Na anaenda kurudi.
Ananipigia simu ananiambia mimi nitaleta unga na mchele.
Huyo ni msumbufu kwako, kwa sababu kama nilivyosema sio mkweli. Sasa nimeona njia zake anazopitia, vitu anavyofanya havionyeshi kwamba yuko tayari kuoa. Yuko kwenye mchezo.
Ndio.
Tutamwomba Mungu akusaidie katika kufanya maamuzi yaliyokuwa sawa.
Amina.
Amina, hakuna shida.